Nilivyokuwa nimevimba mashavu.
Nakumbuka, nakumbuka.
Mwanangu, unakumbuka nilivyokuwa natumia miwani kama fuso imepotea njia?
Eh, mama. Nakumbuka. Nakumbuka.
Nilikuwa nachekesha njiani, utafikiri fuso amepoteza njia.
Kwa kweli. Nakumbuka.
Nikivaa miwani nakuwa kama natembea upande upande, kumbe naenda mbele.
Nakumbuka mama.
Mimi ndio naenda mbele, kumbe watu wananiangalia nafikiri natembea tembea upande.
Eh. Eh.
Unakumbuka vile miguu ilikuwa inawaka moto, nilikuwa nashindwa kufunika?
Nakumbuka na eh.
Mwanangu, mwanangu, ulikuwa unashinda unanipepelea na miguu hii
Eh. Nakumbuka ulikuwa unajifunika blanketi naishia huko.
mpaka humu.
Eh.
Hiyo mwezi wa sita ilikuwa ngumu sana.
Mimi nakula wajukuu mwana.
Angalia vile nilivyokuwa mnene mashavu, na nilikuwa natumia miwani, nafikiri nimepoteza mwelekeo.
Eh. Usisahau kuonyesha na mimi nilivyokuwa mpana. Eh, usisahau.
Eh, waambie bibi, waambie, waambie kabisa.
Eh. Ndio.
Sasa mwanangu, nikasikia habari moja, habari ya kwamba hutakiwi kuliingia dini.
Ndio baba. Habari gani? Eh. Eh.
Nikasema huyu mchungaji anamaanisha nini? Mbona anaanza kuniambia usiliingia dini wakati mimi nimeokoka toka mtoto?
Anamaanisha nini? Toka mtoto.
Ila niliokoka toka mtoto, lakini magonjwa yalikuwa pale pale, miguu kuwaka moto, miwani kama nilivyosema.
Eh. Eh. Tena. Eh. Eh.
Mwanangu, wewe hapo ulipo huna mapengo, lakini mama yako sina tupu.
Eh. Ndio. Eh. Mimi si nakumbuka alikuwepo kameota.
Asikwambie mtu wewe ai,
Mapengo yale yameota mawili. Eh.
yaani mimi nakumbuka, unakumbuka vile maneno alikuwa ananiuma sana mpaka leo mimi sijui Mungu alinigomea, hayajaota mapengo matupu mpaka huku, ameacha alama, ila amenibebea mengine.
Eh. Nakumbuka. Eh. Ameacha alama. Eh. Eh, mama. Eh, mengi mengi.
Ehe, unakumbuka nilipokuwa na vidonda vya tumbo?
Eh. Nakumbuka we. Eh.
Leo pale nyumbani wamepika nyama ya mbuzi.
Eh.
Haka kahadithi sijawahi kusimulia kokote, nikajikuta tu leo hii nimekula nyama ya mbuzi jamani.
Kapopororo.
Leo tena nimeikaangiza mwanangu, umenikuta kati nakula pale, si ndio?
Eh. Ni Jamusi.
Nikakwambia chukua taka moja, nimekula wakati nilikuwa nikila, silali usingizi usiku mzima na vingirika chini mpaka asubuhi, lakini leo nimekula.
Sikujua. Eh. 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 Eh.
Mwanangu, mimi nina maneno mengi kulingana na umri wangu na magonjwa hapa nimesema machache tu, lakini magonjwa niliyokuwa na ay, kifafa kifafa kifafa.
Eh, na magonjwa karibia mengi mno. Najua mengi nimekasahau. Eh. Na mapangasi umesahau. Kifafa kitu.
Wewe ulikuwa unashinda unalia unalia, nikidondoka nikianza kufanya hivi, nikianza kupirimindira, unalia, unasema jamani, mama amekufa.
Eh. Eh. Msaada.
Kumbe ni shetani tu ananigaragaza.
Kwa kweli.
Hapo nilikuwa nanena kwa lugha, lakini leo hii nikasikia elimu kwa mchungaji mmoja anaitwa Mbarikiwa, akaniambia Mungu anakusamehe maovu yako.
Eh. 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 Mm. Haleluya.
Nikasema mimi sijawahi kutenda dhambi, ananisameheje sasa?
Eh. Ananisamehe.
Sijawahi kutenda dhambi.
Eh.
Nikajua dhambi ni kuzini tu, lakini baadaye nikajua kabisa makosa yangu, nina viburi vingi vya kutosha.
Ni Aha.
Baadaye nikasema sasa natua mizigo yangu, turudi tu nyumbani.
Eh. Eh.
Nilivyorudi leo hii siumwi hata kidogo.